Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana mmoja alikuwa amembeba babake anakwenda kumzika. Akapita mchunga mbuzi au mchunga wanyama, akamwambia kijana, unakwenda wapi? Akasema nakwenda kumzika babangu. Akamwambia, kwa nini uko peke yako? Yule kijana akasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini uko peke yako? Akasema la haula wala quwwata illa billah. Yule bwana mchunga mbuzi akafahamu, akamsaidia yule kijana kwenda kumzika yule mzee. Baada ya kumzika yule kijana akaondoka, na yule mchunga mbuzi akaondoka. Yule kijana akamwota baba yake yupo kwenye janna na furaha kubwa sana. Akamuuliza katika ndoto ile, babangu, amali gani ulifanya mpaka leo nakuona uko kwenye Firdaus? Akasema yule mchunga mbuzi kaniombea dua nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Kijana yule akamfuata yule bwana, akamtafuta mpaka akampata. Akamwambia, nimemuota babangu yupo katika janna. Hebu na nimemuuliza, akasema umeombea dua nzuri. Akamwambia, nimemwombea dua gani? Akasema, nilivyokuona uko na baba yako, uko peke yako, nilikuonea huruma sana. Wakati baada ya kumzika tu mzee wako, nilimwombea mzee wako dua hii, nikamwambia, ya Allah, ewe Mola wangu, mimi ni karimu mja wako, nimeweza kumkirimu huyu almayit, najua wewe ni akram al-akramin, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni karimu juu ya makarimu, na kuomba mkirimu mja wako huyu apate fungu katika fungu la Firdaus al-Ala. Naam, na ni kweli alipata Firdaus yule bwana. Ndugu yangu Muislamu, usisahau kumwombea mwenzako dua. Hujui dua yako huenda ikawa ndio sababu ya mtu kuingia peponi, au sababu ya mtu kufunguliwa mambo yake, au sababu ya mtu kuwa kupata shifaa ya haraka.